Mimi. Hivi wewe Mbiga una akili wewe? Eh? Wewe uko sawa sawa kweli? Wewe vipi wewe? Wewe una miezi miwili hujaja hapa nyumbani, leo hii unakuja kuniletea mimi shilingi 2000. 2000 itanisaidia nini mimi? Eh? Unaniletea 2000 mimi na wewe nakula usiku tu peke yake. Mchana mimi nitakula nini? Asubuhi.
Mpenzi wangu, bibi, mbona unaongea maneno mengi sana? Maneno mengi yote ya nini? Mimi sina hela. Unafahamu, unatambua babangu ni mgonjwa sana, anaumwa. Sina hela kwa sasa, naomba pokea hii, itakusaidia.
Mbiga.
Eh?
Sasa mimi matatizo yako yananihusu nini mimi jamani?
Sasa unajua kama babangu mimi anaumwa.
Yaani sasa bora kama babako anaumwa chukua shilingi 2000 kamnunulie dawa babako umpelekee. Lakini sio unaniletea mimi pesa eti ya kula shilingi 2000. Wewe vipi wewe? Toka bwana hapa kwanza. Ah.
Pili. Yaani kweli ndio kuongea maneno yote haya? Yaani badala ya kukaa
Unaniche. Eh! Avitishi! Eh, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Make hali yangu hapa inazidi kuwa mbaya.
sasa vintishi wa nini sasa?
Mtolee, mtolee ubinadamu. Mtolee hela.
Nimemletea hela anakataa 2000, afu mimi sina jingine, anakataa hela 2000 jamani.
Wewe. Nitakumwagia maji.
Kwa tatizo nini dada?
Eti anakuja ananigia shilingi 2000. Mimi 2000 huyu ajeje hapa siku ngapi huyu?
Miezi miwili si mingapi?
Eti leo hii anakuja kuletea mimi shilingi 2000. Itanisaidia nini? Itanisaidia nini?
Sasa mimi sina, mimi nifanye nini jamani?
Wewe changanya.
Mimi sina hela, sio kwamba napenda.
Jamani! Nitaita majirani, nitaita polisi.
Faraji, ina maana ufahamu kama unaondoka na huku hujaniachia chakula.
Akili zako zinachaji vizuri labda. Unatoka ndani ya kikanga kimoja pepe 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 pepe. Faraji, unajua kama hujaniachia hela kula, wewe uko serious eh? Ha?
Lakini unapaswa kuniachia chakula mume wangu.
Hilo nalielewa na liso nalielewa yani, lakini ni jukumu lako kuweza kuilea njaa yako yani. Sawa? Na vipi ukoko wa jana si upo?
Aha, lakini ule wali wa jana umeharibika.
Huo ni uzembe wako, mimi sijui wali wa jana leo uharibike.
Lakini wewe jana usiku si nimekuomba hela mafuta taa ukaniambia huna. Ningepasha vipi hicho chakula?
Ungeniomba ile oili chafu ningekupa, sio mafuta taa. Take care.
Faraji. Faraji. Faraji.
Maswali.
Sasa hizi mume wangu.
Safi.
Uko salama mume wangu, napita tu.
Salamu ya nini? Basi uniona, I don't know salamu ya nini basi. Ha?
Jamani mume wangu, ni saa hizi saa 6 ndo unakuja. Tangu umetoka asubuhi.
Ongea basi, acha kuongea kwa mapozi, nataka niingie ndani. Tangu umeondoka saa 6, saa hizi asubuhi, saa 12 na sijui nini. Naona vitu unanimixia. Ongea, unataka kuongea, nataka niingie ndani.
Na hujui mke wako nimeshindaje. Hukuniachia pesa ya kula, hujui nimekula nini, na tena unataka kwenda moja kwa moja unataka kunilaza tena na njaa. Na wakati unajua mimi ni mjamzito. Eh? Okay, usinihurumie mimi basi. Hebu jaribu kuhurumia kiumbe kilichomo tumboni mwangu. Eh?
Nasikia nikwambie, mimi siwezi kuhurumia kitu ambacho sijawahi kukiona, kama jiwe au kama I don't know. Siwezi yani.
Faraji.
Mimi naona kama hamna kinachokuhusu. Kwani nikuulize kitu? Mimi labda nahusika nini na wewe ukilala njaa usipolala njaa, wewe tumbo la kwako sio la kwangu. Mimi na la kwangu. Mimi nihusu mimi sio asubuhi wako. Sawa?
Faraji.
Ila kukusaidia kwa sababu unaona porojo zimekuwa nyingi. Sina buku hapa. Hebu 10 kufanya mambo mengine, sawa? Wewe utafutie kibuku. Shika. Shika, unashangaa nini unakodolea macho? Hiyo ndo ichukua.
Kaa basi vizuri unywe.
Wenyewe. Kwani pate tabu na wewe upo kwa hivyo si unyeshe tu bwana. Wewe usiku vizuri usikie kama siara.
Sawa mume wangu, ngoja nikunywe.
Eh. Bwana moto koroga pasumu.
Ngoja basi nipoze. Nilipooza lakini.
Walifahamu jua moto na mimi itakuwaje bwana?
Basi mume wangu, basi.
Ah.
Sawa mume wangu, ngoja nikunywe.
Eh.
Sijali.
Ngoja kwanza teremke. Usipeleke mbio mbio, tusubiri kwanza uteremke kidogo. Hujui hata sukari ukuweka.
Mume wangu, daktari amekataza usipewe sukari.
Ah. Madaktari wanao mbona wanakula?
Si unaona sukari kwa
Pole pole basi bwana. Tunalipa haraka haraka tutakuwa na magari.
basi mume wangu jamani.
Na bwana, hiyo kikombe kijiko hiki cha mwisho basi. Kile kijiko unamaliza basi.
Sasa mbona bado hujanywa uji mume wangu?
Nipe kijiko kimoja cha mwisho.
Ngoja nikunywishe kidogo kidogo bwana. Sasa mbona uji wote bado umeuacha? Usipokula hautapona haraka. Si unajua madaktari walivyosema, tukukazanie uji huu. Kunywa mume wangu, utapona.
Niambie kaka.
Da, poa mwanangu, kama kawaida.
Leo mingapi?
Da, leo mwanangu leo mitano tu mwanangu.
Mitano tu kaka.
Da, leo hamna hela lakini.
Ah. Haya, poa poa.
Poa poa. Da, mwanangu poa.
Bwana kaka yako.
Poa baadaye.
Poa basi baadaye. Halo.
Karibu mwanangu pia.
Mamangu.
Pole.
Asante. Vipi mama baba hali yake anaendelea?
Mwanangu, leo hali ya babako bado sio nzuri. Yaani hivi ninavyokuambia kashindwa kumaliza bakuli la uji.
Bakuli la uji leo limemshinda babangu.
Yaani kashindwa.
Jamani.
Sisi tutafanyaje jamani?
Baba. Baba.
Baba Mbiga. Baba Mbiga. Baba,
Acha kuongea anashindwa.
yaani bwana ukiongea naye sana anafanya.
Baba mwanao hapa nimekuja baba yangu. Jaribu basi hata kuongea kidogo na mimi.
Kisa. Asante na tafadhali.
Vipi mlivyoshinda
Safi tu babako bado. Vipi huko ulikotoka?
huko mama? Sio kuzuri.
Eh?
Kote nimefika kwa mjomba, kwa mama mdogo, lakini sijapata chochote.
Mwanangu. Sasa itakuwaje na hali ya baba yenu ndio hii inazidi kuwa mbaya? Yaani hivi leo ni lazima hizi dawa zipatikane leo. Siku ya tano hajanywa dawa hivyo.
Ni kweli mama unavyosema, na dokta alisema dawa inatakiwa zipatikane mapema. Sasa hebu fikiria, leo ni siku ya 5 baba hajapata dawa eh? Na ndo kwanza tuna 10,000 katika 45,000, bado 35 nzima hazijapatikana.
Hali hii.
Sio watu, hebu nipatie 10,000. Naomba niko cheti. Naomba nipite. Dada, habari yako?
Salama, karibu.
Asante sana. Nahitaji hizi dawa, sijui unazo?
Ya, zipo.
Zipo eh?
47,000.
47,000. Kweli mgonjwa sio mimi. Mgonjwa ni babangu mzazi. Tena anaumwa vibaya mno. Si umenielewa dadangu? Lakini mimi unavyoniona hapa kiukweli 47,000 mimi sina. Kwa hiyo nachokuomba unisaidie nikupe 25,000. Alafu baada ya siku 4, nisikilize, alafu baada ya siku 4 mimi nitakuletea hela yako 20,000 iliyobaki.
Kakaangu, unajua hapa mimi ni mwajiriwa, sio sehemu yangu. Leo hii mimi nikukopeshe dawa, cha kwanza sikufahamu. Ndio mara ya kwanza unaingia hapa. Itakuwaje nikupe dawa? Kwa mimi ushauri wangu nitakukupa, mimi nitakupunguzia 2,000.
Eh? Yaani iwe 45,000.
Yaani ndio mwisho wangu, yaani cha kukusaidia ndio hicho.
Sasa dada, kweli katika 47,000 unatoa 2,000 kweli dada yangu?
Sasa na mimi nitafanyaje? Na mimi ni mwajiriwa tu kakaangu.
Dada sikia. Mimi unavyoniona hapa sikai mbali, ni mtaa wa 4 tu kutoka hapa.
Sasa kumbe mimi nifanyeje? Au unataka nikusaidie vipi sasa?
Dada, niamini 20,000 mimi nitaleta. Mimi sio muuni, mimi ni muungwana. Babangu anaumwa. Dawa hizi ilibidi apate muda mrefu. Dada yangu nielewe, unajua. Sio kwamba mimi nimekurupuka ujue dada yangu. Mimi ni mtu muungwana kabisa. Kwa hiyo niko tayari nitakulipa 20,000 yako. Sikai mbali na hapa dada. Nisaidie ndugu yako. Nisaidie kama kaka yako. Si umeelewa dadangu?
Kiukweli haiwezekani.
Dada, unashindwa kuniamini kweli? Mimi sio muuni kama unavyoniona, sio muuni mimi. 20,000 nitakuletea.
Kaka, sikiliza, mimi nitafanyaje? Na mimi hapa ni mwajiriwa tu, sio sehemu yangu mimi kakaangu. Na mimi naomba unielewe. Mimi nikipoteza ajira, wewe utanisaidia nini?
Umeongea ukweli lakini dadangu. Hizi hapa dadangu 20,000 na hizi hapa 25,000.
Kakaangu bwana, kwa pesa unazo unalalamika usaidiwe.
Dada, wewe hujui tu, wewe nisaidie hizo dawa tu.
Utaki mzee wako apone.
Sina jinsi tu kwa sababu babangu anaumwa.
Sio vizuri.
Kwa hiyo haya maelezo ndio natakiwa jinsi yatumie eh?
Yapo hapo.
Na Haya, asante dadangu.
Karibu tena.
Asante, kazi njema.
Karibu baba.
Dawa hizo kuna vingine vitoe tu viangalie. Kuna kingine anasema kwamba ni anameza viwili kutwa mara tatu.
Onda nakunywa kwanza hivi.
Hata muda huu aanze kumeza kwa sababu si unaona tunajua tumechelewesha sana dawa. Kwa hiyo ameze muda huu.
Ni kweli mwanangu, tangia asubuhi hajaanywa. Naomba kaniletee maji ya kunywa sasa tuanze.
Kweli nimesahau.
Tony, ngoja nikuangalizie maana kuna mtu kaagiza sasa hivi. Nani? Wewe nishamwambia wewe.
Mama maji.
Baba Mbiga, amka unywe dawa baba.
Utapona babangu.
Haya baba Mbiga, maji haya. Tahidi mume wangu utapona. Mtoto amsaidia apate nafuu haraka, wiki inachosha, usiku mtu unahangaika.
Imekuwaje? Mbona hema hiyo?
Sema mje kwa nimemkosa nimeambiwa nakwenda kuziba pancha, nikamwona nikupata huko huko.
Kwa hapo ulipo umetoka nyumbani, si ndio manake? Hivi mara ngapi mimi nimewakataza wewe na dada yako kuja nyumbani? Ni mara ngapi nimewakataza? Au nyinyi mnapenda mimi nigombane na mzazi wangu, si ndio manake?
Lakini shemeji, wewe hauji nyumbani kuleta hela. Na dada akasema hana hela, ndio kanituma leta hela kula.
Kwa hiyo hela kula ndo mpaka tunakutana nyumbani kweli? Jamani. Hebu jaribuni kuwa waelewa bwana, sawa? Wakati mtu anavyoambia kitu hataki, lazima muwe mnaelewa nini namaanisha. Sawa bwana? Nyinyi na mama vitu viwili tofauti. Hamuelewani hata kidogo. Sasa mnapokuja tayari mnanipa mimi katika, mnaniweka mimi katika njia panda. Si mnaelewa mpaka hapo? Alafu isitoshe mimi sasa hivi hela sina. Sina hela, sio kwamba nakataa kuja kwenu. Hela mimi sina. Mambo yangu magumu, nauguza, babangu anaumwa. Lakini kwa nini nyinyi hamtaki kunielewa? Yaani hapo unavyoniona hapa, mimi ndo naenda kwa fundi kuziba ipasha hii.
Kwa nikamwambieje?
Sawa eh? Cha msingi wewe nikamwambia dada yako, nikishatoka kwa fundi kuziba pacha nitakuja. Umenielewa? Watu wengine bwana, mambo msije mnakuwa jeuri kwa kitu gani bwana?
Kama ulete hela kula lazima tutakuja.
Nyinyi kwa nini mnakuwa majeuri nyinyi wewe na dada yako? Nyinyi majeuri sana ni kwa nini mnakuwa majeuri?
Tutakuja.
Sawa bwana, nishawazoea nyinyi ujeuri si ndio jadi yenu. Nishawazoea. Naendeleeni, njoo njooni. Nyasi jeuri bwana. Dawa jeuri siku zote kiburi utaoneshana tu. Nyasi unataka kuniharibia kwa mzazi wangu.
Huko mdogo wangu. Umemkuta huyo mtu kwanza?
Ndio maana hata sikutaka kujisumbua, nilijua uzushi mtupu.
Mimi nilikutuma nijibu. Umemkuta, hujamkuta?
Kwao nimeenda, lakini nimemkosa. Nimemkuta dada yake akanielekeza kwamba amekwenda kuziba pancha. Nikaamua nimfuate huko huko. Kwa bahati nzuri nimekutana naye njiani, nikamueleza ulivyoniagiza, akaniambia mpaka atoke kuziba pancha ndo aje.
Makubwa. Na ole wake asije. Yaani asipokuja, nahisi si ananijua. Na namsubiria asipokuja. Tutajua, tutaeleweka leo.
Hata akija atakuja na suruali zake tu. Lakini dada, na wewe ili kukosi nini mpaka ukabeba mimba ya mtu asiokuwa na mbele wala nyuma, na mapedejea kibao yamejazana.
Umeanza. Avintishi umeanza. Sawa, ila unalosema ni la kweli mdogo wangu. Lakini unakumbuka wakati mimi nakutana na Mbiga ilikuwaje? Eh? Mbiga alikuwa na hela kipindi kile mimi nakutana naye, tunakula chipsi, tunakula analeta soda humu ndani tunakunywa. Sio kama saa hizi. Mimi ningejua kama atakuja kufilisika kwa hata mimba ningeibeba. Nisingeibeba. Na ninakwambiaje? Hichi kingekuwa na miezi miwili au mitatu, siku nyingi nishakitupilia chooni, siku nyingi. Yani saizi hapa mimi napuyanga tu, naenda kutembea zangu. Nakaa hapa nabeba beba tumbo likubwa hili.
Aise, unakumbuka shuka wakati kumekucha, mbwa amekung'ata we mpaka wameshiba. Nikajipumzikie mie.
Na mimi namsubiria hadi hapa sasa siondoki. Na aje na akija hapa aniletee mapochopocho, kwanza hapa na hamu ya chips na hamu ya kuku na hamu na kila kitu yani. Aje hapa. Ukimaliza hizo ice cream kanitafutie nyingine.
Fundi, habari bwana. Habari yako fundi? Fundi, mambo vipi? Sehemu yako naye. Bwana, naona kidogo leo mambo yako sawa, nyuma huko naona kama hii pacha.
Hivyo ni mtu gani ambaye huheshimu kazi ya mtu?
Unamaanisha nini sasa fundi?
Sasa sikia. Kiroho safi. Chukua basikeli yako, peleka kwa fundi mwingine. Mimi hiyo leo siitengenezi. Yaani hujanisikia nilivyokuambia?
Sasa fundi, kwa sababu unanidai alfu ndio unafikia kuniambia nichukue basikeli nipeleke kwa fundi mwingine ndugu yangu?
Ha.
Kisa deni?
Kumbe unalijua hilo kwamba mimi nakudai, si ndio? Kwa hiyo ina maana unataka mimi kila siku nikutatulie matatizo yako, mimi matatizo yangu hayataki kutatulika hapa, si ndio?
Sikiliza fundi bwana, mimi baba yangu anaumwa, sawa bwana. Nina matatizo mengi, nina matatizo mengi. Kwa hiyo jaribu kunielewa wewe mwanamume mwenzangu bwana.
Hivi unamuelewa kitu? Sasa matatizo babako mimi ananihusu nini rafiki yangu? Mimi mwenyewe na matatizo vile vile.
Kwa hiyo mshikaji wangu unaniita mimi chizi kwa sababu tu unanidai, si ndio maana?
Sasa
Unadiriki kuniita chizi kwa sababu unanidai hela yako, si ndio maana?
ndio nilipe sasa.
Kwani unamdai shilingi ngapi?
Pia huyu jamaa anamdai buku afu ya kitambo kweli, wiki ya pili hapa anazungusha.
Kwa 1000, si ndio?
1000.
Okay, basi wewe mjazie, mimi nitalipa 1000.
Wewe utamlipia?
Mimi nitalipa. Wewe mjazie.
Ah?
Mlipia.
Da.
Sawa, hapo sawa.
Mwanangu, shukrani bwana. Shukrani bwana, ubarikiwe sana. Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru Mungu akubariki ndugu yangu.
Wewe bwana rafiki yangu sana, sema ndio hivyo tu. Mambo madogo tu mimi na yeye tunakuwa tunashindana. Hebu toa tenga bwana, toa tenga, toa tenga.
Nitoe tenga wapi? Tenga litoke la biashara hilo. Alafu unanichekesha chekesha, ushapo hela unanichekesha.
Hamna. Sema Mbiga. Unajua nini? Vipi akili biashara zako zinaenda vizuri?
Wewe haina haja kuniuliza baskeli biashara zangu zinaenda vipi. Umeshapewa hela, tengeneza niondoke.
Wewe unanitusi hapo unaniletea biashara zinakuhusu nini?
Mbiga bwana.
Wewe ulinikazia 1000 tu, ndio 1000 unaona nyingi? Eti biashara nalo biashara, unajua biashara?
Haya bwana. Sawa bwana, kama umemind, lakini Mbiga, mimi najua napendaga sana mtu kumpa ukweli, wewe ni rafiki yangu.
Wewe achana na mimi bwana. Ukweli kitu gani? Kwa hiyo ina maana singekuwa mshikaji mimi nisingetengenezewa, si ndio maana yake? Nisingemkuta ingekuwaje?
Una bahati, yani mbona leo ungekuwa unalo hili?
Wewe acha hizo bwana. Wewe mimi nawe tumetoka mbali kaka, sio kunifanyia hivyo.
Fundi, malizia kwanza kazi yangu.
Alafu nawe hata kunichanganya mwanangu. Umesema kwanza nimtengenezee hapa uende zake.
Nimekwambia kwamba kazie kwamba lakini kazi yangu mimi iendelee. Mimi nimetoa tu hela kwamba kuepusha mzozo.
Oya hiyo pancha tu tengeneza hapo niondoke partner. Asante.
Karibu.
Asante, niambie za muda.
Shwari.
Vipi dada yako yupo?
Yupo, ngoja nikuitie.
Ah, fresh.
Da pili.
Wow. Mpenzi wangu, niambie.
Vipi, umeniletea au umekuja kuniuzia sura hapa?
Ah, Pili. Unajua sisi ni Watanzania na kama unavyojua Watanzania lazima kwanza tusalimiane, alafu mambo mengine ndio yanafuata. Sio, umenielewa?
Wapi? Salamu kwanza. Kakwambia nani mtu ana shida na salamu yako eh? Hivyo mimi nikikupa salamu yangu utazidi nini, na wewe ukinipa salamu yako mimi nitazidi nini?
Sikiliza vipi kwambie. Ni kweli Waswahili wanasema kwamba matatizo yanapokuwa mengi unakosa hata salamu. Lakini sio kwako Pili. Wewe ni mpenzi wangu. Eh? Unapaswa unihendo. Kwa hiyo hata ile kunimisi hamna jamani. Eh?
Umeniletea au umekuja kuuza tu maneno yako hapa, unayauzauza tu, sijui niyanunue shilingi ngapi? Ha?
Sawa, haina neno. Mimi ngoja nikupe, maana naona tusikilizane. Hii hapa hii. Naomba ipokee basi.
Nicheke mimi. Hivi wewe Mbiga una akili wewe eh? Wewe uko sawa sawa kweli? Wewe vipi wewe? Wewe una miezi miwili hujaja hapa nyumbani, leo hii unakuja kuniletea mimi shilingi 2000. 2000 itanisaidia nini mimi? Eh? Unaniletea 2000 mimi na wewe nakula usiku tu peke yake. Mchana mimi nitakula nini? Asubuhi.
Mpenzi wangu Pili, mbona unaongea maneno mengi sana? Maneno mengi yote ya nini? Mimi sina hela. Unafahamu, unatambua babangu ni mgonjwa sana, anaumwa. Sina hela kwa sasa, naomba pokea hii, itakusaidia.
Mbiga.
Eh?
Sasa mimi matatizo yako yananihusu nini mimi jamani?
Sasa unajua kama babangu mimi anaumwa.
Yaani sasa bora kama babako anaumwa chukua shilingi 2000 kamnunulie dawa babako umpelekee. Lakini sio unaniletea mimi pesa eti ya kula shilingi 2000. Wewe vipi wewe? Toka bwana hapa kwanza. Ah.
Pili. Yaani kweli ndio kuongea maneno yote haya? Yaani badala ya kukaa
Unaniche. Avitishi! Fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Make hali yangu hapa inazidi kuwa mbaya.
sasa avintishi wa nini sasa?
Mtolee, mtolee ubinadamu. Mtolee.
Nimemletea hela anakataa 2000, 2000 sina nyingine anakataa hela 2000 jamani.
Wewe. Nitakumwagia maji.
Kwa tatizo nini dada?
Eti anakuja ananigia shilingi 2000. Mimi 2000 huyu ajaje hapa siku ngapi huyu?
Miezi miwili si mingapi?
Eti leo hii anakuja kuletea mimi shilingi 2000. Itanisaidia nini?
Sasa mimi sina, mimi nifanye nini jamani?
Wewe changanya.
Mimi sina hela, sio kwamba napenda.
Jamani!
Shemeji, nenda, nenda usinichanganye.
Nitaita majirani, nitaita polisi sasa.
Nenda, nenda.
Nenda. Nenda.
Nenda, amka. Inuka uende. Toa nani hapa.
Usimshike bwana.
Kibde chako.
Nenda.
Nenda. Vipi? Amka, amka, nenda, una muda kupoteza hapa. Beba basi kibde chako. Nenda, nenda, nenda. Dada, si nilikwambia mwanaume suruali huyu, lakini unaona amekuja bila kitu chochote hapa. Kitu gani? Sisi hatutaki wanaume wasiokuwa na hela hapa. Kama una hela njoo kwanza, alibugi tu dada yangu huyo. Nenda
Aya, unachelewa, nenda nenda nenda.
Nashukuru sana.
Ish, potea. Changanya huko huyo.
Na nilikosea kweli?
Oh, huyo. Sura ndogo.
Unaletea ondoke miali yangu sio mbaya sasa hivi mtoto.
Twende bwana wewe.
Kaka Mbiga.
Oh, dadangu huyo. Mambo vipi dadangu?
Safi, vipi zako kaka?
Safi. Leo ugali mapema hivi kulikoni?
Namsongea baba ili aweze kumeza dawa. Sisi kama kawaida yetu saa 12.
Nataka kushangaa ugali wa mapema unatoka wapi? Maana tushazoea sisi kula laka mbili tu kwa siku.
Yaani kaka Mbiga, ila unatoka tu mdogo wake Pili kaingia hapa. Mimi nimemuelekeza, nimemwambia uko kwa fundi baiskeli. Si mmeonana?
Ah, dadangu achana nao wale, tumeonana lakini unajua wale watoto wabishi sana. Lakini mama si hajamuona lakini.
Lakini wewe si uliniambia kama umewakataza wasifike hapa nyumbani. Imekuwaje leo wamekuja?
Ah, dadangu achana nao bwana. Cha msingi mama hajaona, mimi nashukuru. Sasa mimi acha niwaone au wapenda nao huko ndani.
Haya bwana, ngoja mimi niendelee hapa kwanza.
Karibu Pita. Mwanangu bora umerudi, manake babako anavyokuulizia. Mwanangu yuko wapi? Mwanangu yuko wapi? Baba Mbiga, mwanao huyu karudi.
Na baba umerudi.
Baba mwanao hapa nipo.
Kutwa
Salama, unaendeleaje babangu?
vizuri kidogo za kazi. Ulikotoka huko vipi?
Mimi nilipotoka biashara nashukuru Mungu. Ninachosisitiza babangu ni kwamba mimi nipo mwanao. Mimi nitahakikisha kwamba nakusaidia na kutunza mpaka mwisho kabisa utakapopona kabisa maradhi yako.
Sawa, lakini dalili nishaiona. Sikuogopee mwanangu, hali iliyokuwa nayo. Kwa hali iliyokuwa nayo baba nimeshikwa. Ona sikuwa si rahisi. Sikuwa napenda kukufahamisha hivi. Uangalie mama yako.
Sawa.
Mama yako ana moyo, kanilea mimi. Kanihudumia mimi mpaka kipindi hiki. Pia mwangalie dada yako.
Sawa.
Watu wawili hawa kuwa nao karibu sana, kwa sababu ndio maana nimekupa jina wewe Mbigalo. Mbigalo ni mtoto wa kiume.
Kwa hiyo mimi Mbigalo.
Mbigalo mtoto wa kiume kipekee. Mamako mtunze.
Sawa.
Umeelewa eh?
Sawa.
Hiyo ndio maana kuita Mbigalo, mtoto wa kiume, nimekuamini kwa namna zote.
Sawa. Sawa.
Hilo ndio tatizo langu baba.
Karibu Pita.
Asante.
Tayari.
Ugali tayari.
Mpe Mbigalo amlishe babake.
Mbigalo? Mbigalo ndo na?
Oi.
Si kakako, babako ndo amempa jina hilo.
Lakini mama, mimi sioni kama baba amekosea. Unajua kaka sasa hivi ameshakuwa mkubwa. Kuitwa Mbigalo naona sawa tu. Mbigalo, mpe chakula baba kula.
Aya.
Kae huko mwanangu, kae karibu na babako.
Ah, pita tu mwanangu. Mfunua dada.
Ugali. Kwa naona mwana sana unaita ugali.
Sasa baba, si upate nguvu?
Baba ule tu jitahidi.
Nitakula hivyo hivyo nitafanyaje?
Na unatakiwa ule upate nguvu babangu.
Ndio hapo.
Unajua tena saa hizi ugali umepikwa mapema kwa sababu yako. Sisi kama kawaida saa 12 jioni ile azana inalia ndo tunakula wetu.
Unajitembele. Nenda upate.
Mlenda na hisi leo.
Nenda hakuna.
Leo sijui amepitiwa.
Basi usiwasumbue hivyo.
Kula babangu, upate nguvu. Unajua ugali huu ukila unapata nguvu.
Nilipokuwa ninaumwa ndio maana naletea vitu kama hivyo, mwenyewe silagi. Amia alikuwa wapi?
Sawa, mimi baba leo nadhani ya kupika.
Haya. Haya MBIGALO mwanangu. Mambigalo. Mambigalo. Naomba nikajisaidie.
Unasemaje mwanangu?
Naomba akajisaidie.
Aya, ngoja jitahidi basi ushuke chini. Jitahidi. Jitahidi.
Mbiga! Si watu eh! Mbiga! Jamani, baba yenu ameanguka. Nini mnyie jamani? Baba. Oh, baba. Baba.
Baba. Baba. Kijiti kiko wapi? Kijiti kiko wapi? Kitafune baba. Kitafune. Sasa nyie mnalia nini? Mnalia kitu gani? Mama, unakuwa kama mgeni wa maradhi ya mumeo. Ajafa huyu. Mtajaza wapi? Hebu nyamazeni. Baba, hebu mpepee. Mpepee. Sasa mnampepeaje hivyo? Hebu lete ukanga. Mshachanganyikiwa tayari. Ah. Baba. Baba. Mama.
Be mwanangu.
Wewe sio unafungulia fungulia watu ovyo.
Mwanao huyo.
Mwanangu.
Mbiga. Baba Mbiga. Baba Mbiga. Amka mwanangu kaja.
Mama, habari za asubuhi.
Nzuri mwanangu, za mwamko.
Nashukuru Mungu. Shikamoo.
Marahaba baba.
Vipi alivyolala na alivyoamka baba leo?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kidogo leo nafuu, yani amepata usingizi.
Sijambo sasa, sijambo.
Ujambo baba.
Sijambo.
Leo kidogo kalala.
Kupata usingizi kabisa kabisa mwanangu. Kama hali itaendelea hivi mimi mzima. Oh, mwanangu nakushukuru sana. Ah, sana, unajitahidi sana. Kafanya shughuli zako kwa ubora na amani.
Ndio.
Mwenyezi Mungu ndio mkubwa peke yake. Tuangalia sisi, mimi si jambo. Alafu lingine mwanangu, ninachokushukuru wewe, unanijali sana mzazi wako. Tofauti na watoto wengine walio wengi sasa hivi. Huombea tu baba yake afe halisi. Hata kujituma kujihangaisha naye apate chake. Ah.
Sawa, basi mimi naenda jamani, naanza kwangu.
Mimi bwana nakutakia kila la heri.
Haya mwanangu.
Asante baba.
Nakutakia kila la heri kabisa.
Kazi njema huko mwanangu.
Kafanya shughuli zako usiwe na wasiwasi.
Haya, asante. Haya.
Haya.
Mwenyezi Mungu atakujalia kwa tamko langu mimi.
Sawa baba. Haya baba.
Mwanangu, unanijali sana baba yako.
Sawa.
Mimi nashukuru sana kitu hicho.
Haya, asante baba.
Kafanya shughuli zako kwa roho moja kabisa.
Haya.
Nimekufurahia mwanangu.
Haya, asante baba.
Nimekufurahia baba.
Haya. Basi haya baadaye.
Haya, asante sana, asante sana.
Haya mwanangu.
Haya.
Haya bwana, nifanya mpango wa kula hapa. Mapema.
Haya mume wangu.
Nimesikia mapema njaa.
Ah, kausheni basi.
Sasa bwana ndugu wangu mikate si ya watu wote si. Ah, semaje huyu mpiga huyu? Sasa nataka tufanye kazi yetu bwana.
Sasa inatosha washikaji, kausheni.
Bado ndugu wangu na oda kubwa bwana. Wewe kwa mwanangu vipi sasa?
Una oda kubwa nini?
Yaani
Wewe mwenyewe umechelewa bwana.
Oh, hii niacheni mimi.
ndugu wangu wewe umechelewa bwana.
Hii ni hiyo ni kausheni.
Siwezi kufanya kazi.
Oya.
Hapana. Sasa mkate bwana, tuachie tufanye unakuwa vipi sasa wewe? Tupe biashara bwana.
Wewe umechelewa mwenyewe kwanza, huwezi kulaumu wote.
Ndio mwana.
Meneja. Mimi tayari bwana.
Sawa na mbili.
Tayari bwana.
Ngapi leo?
Leo ipo kama nimepata kama 25 hivi.
25 eh? Sasa rekebisha basi.
Meneja, hebu ngoja kwanza nije kwa meneja, sikiliza bwana. Wewe lakini sawa. Najua kwamba nahitaji nirekebishe hela ile ya jana, alafu niweze kuchukua mzigo mwingine. Lakini kwa kweli mimi hela sina. Naomba unisaidie nikauze hii mikate alafu nitakuletea ile pesa ya jana pamoja na ya leo. Si umeelewa meneja yangu?
Unataka kuniambia la jana hujaja nayo? Unaniletea kauli zako za nadhani kanuni unaifahamu. Unachukua mzigo asubuhi, unaita pesa jioni. Jana hujafanya hivyo.
Sikiliza.
Sasa naomba unielewe kitu kimoja. Hauna pesa, Piga mzigo chini.
Ah, meneja usifikie huko tafadhali. Sikiliza nikwambie.
Hauna pesa, piga mzigo chini.
Okay, naomba nikwambie kitu kimoja meneja. Sawa. Yaani mimi unavyoniona nauguliwa kishenzi, babangu mgonjwa vibaya mno, tofauti na wewe unavyofikiria. Kwa hiyo mimi jana mwenyewe imenilazimu nitoe hela ile ya mtaji nimnunulie baba dawa. Sio, umeelewa? Ndio maana nimejikuta leo nimeshindwa hela ya kuja kukulipa wewe, lakini naomba nikauze tafadhali, nitakuletea. Niamini mimi meneja, mimi kila siku nachukua biashara hapa. Kwa hiyo naomba nikauze mikate alafu mimi nitakuletea pesa yako ya jana na ya leo.
Matatizo ya nyumbani kwako yaishie nyumbani kwako. Hapa ni biashara. Hapa ni biashara. Unaona bango hili? Nadhani unalisoma kila siku. Na unalifahamu. Sasa naomba unielewe. Naomba upige mikate chini.
Mimi niachie mimi nikauze, nitakuletea hela yako meneja.
Naomba upige mikate chini.
Kwani unashindwa kuniamini ndugu yangu? Mimi naenda kuuza na kusikiliza meneja. Sikiliza. Hii mikate.
Hebu naomba upige mikate chini.
Sasa mikate mimi nikikupiga vipi itakuwaje meneja? Mbona unakuwa una meneja, sikia, naomba ni
Hebu naomba nielewe. Naomba nielewe, naomba usiniguse.
meneja, unajua mtumii ungwana. Mimi nakwambia kweli, huyu si ungwana kabisa yani. Mimi mteja wako kila siku hapa, mteja wako kila siku nakuja kuchukua mikate hapa kwako meneja, lakini leo unakuja unanifanyia vitu vya ajabu kama hivi meneja.
Ungwana nao wewe. Mimi sina ungwana, ungwana nao wewe.
Kisa tumeshindwa kulipa hela deni jana kwa meneja.
Ndio nimekwenda duniani.